Pia hata michango yenyewe ya ada.
Mtazamaji wa Global TV Online, watu wawili waliofariki kwa kunywa sumu katika kitongoji cha Mlandizi, kata ya Mlandizi, tarafa ya Mlandizi, wilaya ya kipolisi ya Mlandizi mkoani Pwani, wamezikwa Ijumaa ya Septemba 10, ambapo mwanamke amezikwa Temeke jijini Dar es Salaam na mwanamume amezikwa wilaya ya Mang'aka kijiji cha Napacho mkoani Mtwara. Watu hao wawili wanaodaiwa kuwa ni wapenzi, mnamo Septemba 5 walikutwa wamefariki katika makazi yao baada ya kunywa kitu kinachodhaniwa kuwa ni sumu. Watu hao ni Godfrey Pius Mandai mwenye umri wa miaka 48 ambaye alikuwa ni dereva wa kampuni na Veronica Gerald mwenye umri wa miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mtwara ambaye alisafiri kutoka Mtwara na kumfuata mpenzi wake huyo huko Mlandizi. Nikinukuu alichokisema kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa, anasema mwanamume yule alitengeneza juisi ambayo ndani yake ilikuwa na sumu akampa Veronica akanywa na kufariki. Mwanamume alipoona mpenzi wake amefariki naye akanywa akafariki. Chanzo ni wivu wa kimapenzi ambapo mwanamume alikuwa anamtuhumu Veronica kuwa anafanya usaliti, na kwenye eneo la tukio tumekuta chupa yenye masalia ya sumu na tumeikuta pia karatasi ambayo inadhaniwa imeandikwa na mmoja wao na imeandikwa, "Huu ni usaliti tu." Na hicho ndicho alichokisema kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai, Instagram utanipata kama Feima_tz.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.